Miezi, it's time na wewe kufuata mambo yako, sababu hakunaga urafiki wakati ya mwanamke na mwanaume. Either mwanaume anamtaka mwanamke anashindwa au haiwezekani, au mwanamke anamtaka mwanaume anashindwa, haiwezekani. Sasa kwenye so Hello guys, karibu tena. Sasa leo tuna focus specifically na wanawake, yani mada inasema anachokisema mwanamke na anachomaanisha au anachokisema na anachokitaka uhalisia, kwa sababu tumekuwa kwenye social situations au social settings kwenye jamii huko, kwenye life, kwenye real life huko mtaani, mtu mwanamke anasema kitu fulani afu unashangaa baadaye anamaanisha kitu fulani, au unajiuliza kwani alimaanisha nini? Sababu ya wengi tumeportray au tumewaona wanawake kama puzzle fulani au kama fumbo fulani ambalo haliwezi kusolvika. Hamna mtu anayejua mwanamke anataka nini. Umpe hela anataka mtu mwenye anataka muda, sijui umpe muda anataka hela. Hapana, wanawake ni very predictable creatures, yani ni watu ambao unaweza ukatabiri kabisa mienendo yao, ukatabiri actions zao, yani ukatabiri kila kitu kuhusiana na wao, kwa sababu ni wa simple simple simple, na ukishajua saikolojia yao, ukajua jinsi gani ya kudeal nao, inakuwa mara 10 zaidi na kurahisisha wewe ku move on. Sasa tu uko kwenye situation kwenye life ambao mwanamke anasema kitu fulani alafu unashangaa baadaye anashangaa au baadaye anabadilisha maneno au anabadilisha mawazo, anakulead on, na kama vitendo vina suggest anakutaka, si ndio? Vitendo kabisa vina suggest kwamba huyu demu yuko serious, yuko ananitaka mimi, anataka tuwe pamoja, lakini maneno yake anasema otherwise. Kwa hiyo unafikiri kwamba anakutaka, lakini uhalisia ni kwamba anakulead on au anakufanya tu uendelee kubakia pale pale. Sasa kuna leo nakuambia vitu ambavyo mwanamke anasema, lakini maana iliyojificha, maana nyuma ya pazia ya anachokisema ni nini? Kwa bila kupoteza time, tuende namba moja. Sasa namba moja ambao ni very very common kwa wanawake ambao wanakulead on au wanasema kitu ambacho anamaanisha kitu kingine ni kwamba anaweza akakwambia sasa hivi sitaki mahusiano kwa sasa, si ndio? Sasa kwa akili ya kawaida ya kiume, akili ya kawaida ya mwanaume wa kawaida ambaye hawajui wanawake, hawajui saikolojia yake, anaweza kusema basi huyu dem ni kwa sasa hivi labda ana mambo mengi, au sasa hivi ametoka kuumizwa, au yuko kwenye mahusiano ambayo hayaeleweki, au basi hataki tu kudate sasa hivi, lakini nikiendelea kuwa nice, nikaendelea kumtreat nice, nikaendelea kumsaidia labda kazi, nikaendelea kumpa hela, nikaendelea kumpa lift, nikaendelea kumpa hela au kufanya vitu ili aendelee kunipenda, over time ataendelea ku fall in love, ataendelea kuniona sasa huyu jamaa anafaa. Sasa over time basi mwisho wa siku nitafanyaje? Nitaingia kwenye mahusiano naye. Mwisho wa siku sasa atakubali, ataona mimi ndo mwanaume ambaye namfaa, afu nitaingia naye kwenye mahusiano. Sasa uhalisia ni quite the opposite, kwa sababu kama yuko nishaongea sana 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 sana, kama mtu yuko serious, waga hata aendagi na kona kona hivi, instantly anakuonyesha dalili, afu wewe ndo take action, basi easy. Sasa ukiona mwanamke amekwambia oh, sitaki kuwa kwenye mahusiano kwa sasa, jua tu exactly kwamba sababu inayopelekea hiyo ni kwamba hakutaki, yani haumvutii hata kidogo, especially kama ni sexually, kwa sababu sexual attraction au mwanamke kutaka kimwili zaidi ndio inakuwaga ina nguvu kuliko hata hizo attractions zingine kama tabia, sijui nini nini, zote hizo zinakuja baada ya yeye kuvutiwa na wewe kimwili. Yani akisha imagine kukiss, akisha imagine analala na wewe, akisha imagine yuko intimate, yuko ana enjoy life, amekukumbatia na nini, akishaweza tu kuimagine kwamba yes, huyu jamaa ananifaa, instantly anaacha hata tabia, ana ignore hata tabia yako, anachana na sijui na rangi yako au urefu wako au nini. Sasa ukiona mwanamke anakuambia sijui oh, mimi sitaki kuwa kwenye mahusiano kwa sasa hivi, ujue ni kwamba wewe sio mtu ambaye anamtaka au haumvutii kimwili, haumvutii kama yani ana type yake au labda sio type yake, si ndio? Sasa vitendo vyake vinaweza vikawa vina suggest kabisa kwamba hataki mwanaume kwa sasa, labda atakuwa ana chat kwa kuchelewa, anajibu message kwa kuchelewa. Jua exactly kwamba hakutaki. Sasa wewe badala ya kuendelea kukaa hapo na kuendelea kusubiria na kupoteza muda wako ambao muda ungetumia tena kwenda kutafuta mwanamke mwingine ambaye atakusuit, unaendelea kung'ang'ania kumsubiria huyo mwanamke kwa miaka 4 5, kwa sababu kuna watu wamechanganyikiwa, kwa sababu huko ni kukosa akili. Miaka 4 5 namsubiria mtu eti ambaye anasema siko kwenye mahusiano. Alafu nikwambie kitu, yani ni kwamba akitokea jamaa ambaye sasa huyo mwanamke anamtaka, anaenda kwa huyo jamaa, yani hata kama ulikuwa naye miaka mingapi, Naongelea from experience, bro. Yani mimi nimeshakaa na dem, namsubiria hivyo hivyo, ananiambia, "Oh, sijui siko tayari kwenye mahusiano, wewe ni rafiki yangu karibu, yani I don't know ikitokea tu nani." Yani ilikuwa very very close, super super close, kiasi kwamba sasa mimi nikajua hapa, yani akitaka tu kuingia kwenye mahusiano ni mimi ananichagua, hakuna mtu mwingine tofauti na mimi. Afu anakuja kuniambia, "Oh, nimepata boyfriend, ni mtu mwingine tofauti na mimi." Yani niliumia of course, lakini sasa hiyo ndo ilinimotivate kujua kwamba nilikuwa napoteza muda wote, unapoteza muda kwa mtu ambaye obviously alikuwa ni nitaki. Sasa na hii sasa namba mbili ni kwamba nilikuwa busy. Yes, natuma text amejibu kesho, mpigie hajapokea, missed call tatu apokee, si ndio? Either ni demu wako au ni rafiki yako au ni mtu ambaye unamcourt, ndio mtu ambaye unataka sasa muingie, labda muende date au muende sehemu mkaenjoy, then decide kama mnapendana au la. Afu anakuambia nilikuwa busy, sikuona message yako, au nilikuwa sina text, au sikunanili, sikuwa karibu na simu, au simu ilizima chaji. Yote vyote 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 hivyo ni visingizio, kwa sababu hii ni karne ya 21 bro. Kila mtu simu imegandishwa mkononi. Bill Gates, Elon Musk, sijui Mondi, Zuchu, kila mtu ana simu yake mkononi, kwa sababu asilimia 90 au 80 au 70 au 60 ya maisha yetu sasa hivi ni smartphone, si ndio? Unataka kukamilisha dili, piga simu. Unataka kunanili, tuma message. Unataka kuonana na mtu, una simu, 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 simu. Nani ambaye ana simu yake mfukoni au mkononi sasa hivi? Kwa ukiona mtu anakuambia kwamba eti sijui nilikuwa busy au sijui nilikuwa sina text au sijui, jua exactly kwamba wewe sio mtu ambaye unamentertain au sio mtu ambaye ana enjoy company yako au sio kwamba mtu ana enjoy text yako au enjoy kukujibu, enjoy kabisa hata kuongea na wewe. Kwa excuse iliyopo ni kwamba ah, nilikuwa busy. Sasa na wewe kama ni pisi yako au ni mwanamke wako una understand, ah, kweli alikuwa busy, sababu kuna scenarios kweli mtu alikuwa yuko busy, labda anafanya kazi kiwandani, akifika lazima submit simu yake pale reception, aingie afanye kazi. Hizo zinaeleweka, si ndio? Lakini kuna wale watu yani, mtu anaenda chuo, sijui mtu anaenda kazini ni secretary, sijui mtu anaenda sijui ni nurse, sijui ni wote au simu zao ziko mapajani muda wote. Tena anakuta ana scroll akachukua ile akaona ile message yako kwa swipe, kata toa takataka huyu, afu akajibu za wale majamaa ambao wanawakubali au wale majamaa ambao wanawapenda. Ukishaona hizo dalili, taratibu tu unaendelea kujiongea taratibu, naacha kupoteza time, kwa sababu huko ni kupoteza time. Namba tatu ni kwa wale ambao wako friend zone, au wewe ambaye uko una rafiki yako wa kike ambaye mko close sana, yani kiasi kwamba yani watu washajua ni couples, lakini wewe ndo unajua ukweli kwamba nyie hamdate. Unajua kabisa ukweli kwamba nyie hamdate, lakini uko na ile illusion kwamba huyu dem yani ni basi tu sasa hivi, yani ile nikikaa tu na nile nikimtongoza siku moja nikamwambia nakupenda, straight up anakubali, si ndio? Sasa inakuaga tofauti sana na hivyo bro. Tofauti yake ni nini? Tofauti yake ni kwamba anaweza akakwambia, oh, sijui no, mimi sitaki kuwa na wewe kwenye mahusiano kwa sababu naogopa tuta ruin friendship. Akikwambia sitaki nini kupoteza wewe kama rafiki yangu, ni kwamba ana enjoy benefit ya hiyo friendship, yani wewe kuwa rafiki yake ana enjoy sana, au kuna faida ambazo anazipata kiasi kwamba akiachana na wewe au ukifuata mambo yako atazipoteza hizo faida. Kwa hataki kukupoteza kwa sababu ata lose hizo faida. Labda unamsaidiaga homework, labda unamsaidiaga kazi, labda unampaga hela, labda wewe anakutumaga, au labda wewe ni mtu fulani ambaye akiwa na shida yoyote ya emotion au akiwa anatamani kuongea na mtu, wewe ndio jamaa ambaye unakuwepogo pale. Sasa hiyo ndo exactly sababu ambayo uko pale. Sasa akikukataa anajua utamind, utaondoka, sababu wanaume wengi wanafanyaga hivyo. Hey, pisi akikukataa we unachimba sasa hivi, si ndio? Sasa yeye hataki hivyo, kwa hata wengi wanachofanya ni kwamba anaendelea kukulead on, anaendelea kukupa signal kwamba anakutaka, atakuwa anakushikashika mabega, umeona, atakuwa anakushika kiuno, si ndio? Atakuwa anakuangalia kwa jicho fulani, atakuwa anakuchekea chekea, si ndio? Atakuwa anakupa signal kwamba hey, ukiendelea kustick, ukiendelea kubaki muda mrefu kidogo tu kidogo tu na kutunuku pusi, si ndio? Sasa wewe unaendelea kubaki pale ukifikiria yeye kwamba huyu yupo, huyu yupo, unaendelea kupoteza muda wako. Na chukua hii time ku save your time, fata mambo yako. As a man you should be able kutoka na kuachana na mtu ambaye unaona kabisa huyu wa save my purpose, huyu afanye ambacho mimi natamani afanye. Sasa namba nne ni kwamba unaonekana kama mwanaume ambaye naweza nikawa naye, ndio, lakini sasa sababu yoyote ambayo anaiweka mwishoni kwamba wewe ni mwanaume ambaye naweza nikadate kabisa ni afu, lakini Labda wewe ni mfupi, labda una hela, labda wewe ni mweusi, labda wewe ni rafiki yangu sana, au labda wewe unafanya kazi sehemu fulani, au labda wewe yani sababu yoyote ambayo ataiweka kwamba wewe ni jamaa ambaye kweli kabisa ningekuwa serious ningedate, afu lakini sababu yoyote ataiweka hapo mbele huwaga ni invalid, huwaga haina maana. Maana yake ni simple, ni kwamba haumvutii, hakutaki, hakuoni kama mtu ambaye anaweza kuwa na wewe, si ndio? Labda wewe umekuwa nice sana, au labda umekuwa ni mtu ambaye umeshindwa kumspark sexually, ukamspark, uka make sure kwamba anakutaka kingono, kwa sababu kuna videos nimeongelea hili swala. Ukishindwa kufanya hivyo, automatically sasa mwanamke anajua yes, anakuweka kwenye friend zone. Akishakuweka kwenye rafiki zone, zone ambayo utakuwa rafiki yake, obviously utakuwa ni mtu good guy, utakuwa ni jamaa ambaye unamsaidia kitu, hey, sina hela ya Uber hapa, hebu nisaidie kubolt, afu nitakuletea next week, afu alete. Ushaona hiyo, wewe ndio jamaa, type ya jamaa ambao wanafanya hivyo, basi jua exactly kwamba you are playing, playing yourself, unazingua, na ita happen labda next time au anytime soon kwamba uta realize kwamba ulikuwa unapoteza tu muda wako. Kwa kama wewe ni a great guy, aku hook up au akutengenezea rafiki yake ambao unamuona anafaa, kama haezi, it's time na wewe kufuata mambo yako, sababu hakunaga urafiki wakati ya mwanamke na mwanaume. Either mwanaume anamtaka mwanamke anashindwa au haiwezekani, au mwanamke anamtaka mwanaume anashindwa, haiwezekani. Sasa kwenye social settings, na kutokana kwamba asilimia almost 90 ya wanaume hawajielewi, hawajitambui, ni mazuzu, wao ndo wanakuaga wanaotaka wanawake afu wanawake hawataki. Umeona, mimi nina marafiki wa kike, si ndio? Lakini ana condition ni kwamba wao ndo wananitaka mimi afu mimi sitaki wao. Sasa ikisha happen hivyo, sasa hapo ndo unaruhusiwa kuwa na rafiki wa kike, lakini ukishaona ni mtu unamtaka afu a serve your purpose na bado umeng'ang'ania kustick, wewe ni mjinga and inabidi utafute namna uondoke. Sasa hii ya mwisho kabisa ambayo ni namba 5 ni kwamba anasemaga hii wiki sitaweza, niko busy, au ana cancel plan dakika za mwisho. Ndio unajaribu kukutana naye, anakwambia lini utakuwa free, anakwambia hii wiki nitakuwa busy sana, au ijayo, au huu mwezi ni wa pilika pilika, si ndio? Sababu nyingine anakuambia ni kwamba au umeshakubaliana naye mnakutana hata kesho, alafu umefika usiku wake anakuambia hii sitaweza kesho, au imefika karibia time kabisa, ana cancel plans, anasema sitaweza kabisa. Sitaweza, nimechelewa, mama amekuja, sijui nimepewa kazi, oh, nimekosa nauli, tumbo limeniuma. Hizo zote hizo ni sababu za kwamba hataki kukuumiza kihisia, sababu anajua akikwambia ukweli straight up utachukia, utaondoka, utaachana naye. Na hakuna mwanamke anapenda ku lose koloni, sababu akishakuwa na wanaume wengi ambao wanamuadmire, ambao wanamtaka, yeye anajisikia vizuri, ndio anajisikia kwamba at least na wanaume wengi wananitaka, na anapenda kubrag na kujisifia kwa wanawake wenzake, hebu ona huyu ananitaka, ona huyu, ona huyu, ona huyu. Kwa kadiri wanaume wengi wanavyomtaka ndio yeye anavyojisikia yeye ni mzuri. Sasa hapendi kukupoteza, si ndio? Sasa atakuendelea kukeep up, ataendelea kukupumbaza kwamba ni vile tu hii wiki sitakuwa free, lakini wiki ijayo naweza nikawa free. Kwa hiyo endelea kustick mpaka wiki ijayo, si ndio? Afu wiki ijayo anakubali kabisa kukutana hiyo siku Jumatano, Alhamisi au Ijumaa au Jumapili, anakubali kabisa kukutana. Ikifika huo muda excuse, si ndio? Au unaona ah, kweli mtoto aliumwa tumbo, mwanangu, mtoto aliumwa tumbo, ndo maana ika happen ilivyo happen. Lakini unachoshindwa ku understand ni kwamba mwanamke kama anataka kukutana na wewe, mwanamke kama anakutaka, mwanamke kama yuko tayari kuwa na wewe, hahitaji masaa 200, anatamani saa hiyo hiyo, usiku huo huo atatoroka hata kwao, ataacha hata kwenda kwao, no, kwa sababu yako. Atakubali kukaa na wewe nje ang'atwe na mbu kwa sababu yako. Atakubali kutoka kazini akiwa amechoka akaja tu kukaa kusubiria wewe muongee, mingo, mcheke, mfanye nini. Ukiona mwanamke anakukwepa kwepa kukutana na wewe, hiyo ni dalili namba 200 kwamba anaweza akawa anasema yuko busy, lakini kwamba tu ufupi ni kwamba hakutaki, I enjoy company yako, wewe sio mtu ambaye unamvutia, lakini pia hataki kukupoteza. Labda wewe ni rafiki ambaye una hela, utakuwa unamnunulia drinks, au ni rafiki ambaye unamsaidia kazi hapo kazini, au kama ni mwanachuo utakuwa unamsaidia assignment, utakuwa unamsaidia vitu ambavyo ni vidogo vidogo. Sasa sipoteze time yako kuendelea kubaki kwenye hiyo relationship.